Anasema, assalamu alaikum Sheikh, mimi ninafanya kazi, nalipwa mshahara, rafiki zangu na jamaa zangu wakipata shida wananifuata na kuniazima pesa, nawapatia, lakini ajabu hawanilipi.
Salam.
Nifanye nini nipate haki yangu deni ya muda, ndani ya muda? Nafikiri atakuwa imaanisha hivyo. Yaani anafanya kazi na jamaa zake na ndugu zake wakiwa na matatizo wanamfuata kwa ajili ya kumwazima pesa, akiwapa hawamlipi zile ambazo aliwapa. Anauliza afanye nini
Alhamdulillah. Qurani ameweka wazi kama mtu unamdai deni na hana uwezo ya kulipa, unamwona hali yake dhaifu kabisa, hana uwezo wa kulipa. Qurani ameamrisha msubiri mpaka Mungu amfanyie nyepesi. Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, kama huyu unamdai deni, kama mambo yake nzito, usimsumbue, msubiri mpaka Mungu amjalie kulipa, afanye pesa ya kulipa. Lakini hadithi mtu anasema yeyote anataka nia yake kulipa deni ya watu, Mungu atafanyia pesa. Kama nia yako nataka ulipe deni ya watu, wallahi Mungu atakufanyia pesa. Mtume anasema hivi, kwa nia yako hutaki, mambo yako hawezi kukaa vizuri. Alafu Mtume sallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamsalii mtu anadaiwa deni. Alikwambia sallu ala sahibikum, msalieni mimi sadaka mbili.
akifariki?
Mpaka asema mtu asema Mtume anadaiwa shilingi ngapi, mimi nitalipa dhamana kwangu. Mtume anasalia. Siku moja mtu anadaiwa hela, Mtume anasema mimi simsalii huyu, anadaiwa, salieni nyinyi, kaa pembeni. Saa moja asema Mtume mimi nalipa ile. Mtume asema alhamdulillah, sasa hivi atakaa kaburi yake atapumzika. Maana mtu kama anadaiwa deni amekufa katika kaburi atapata tabu. Sasa watu wasidharau deni ya watu. Dama na uwezo, weke nia, lipa hata kidogo kidogo deni ya watu, ni hatari. Vile vile hadithi hii mtu anasema hamlipii watu, yani hamsalii mtu anadaiwa deni. Mtume anaomba wasahaba kwa hai, kila mmoja afanye haraka kulipa deni ya watu. Watu wataka hela yao mpe, kuna mzunguzungusha watu haram. Nasaha wangu kutoka Kishki TV, watu wanadaiwa deni, mali ya watu, mtu amekufanyia ihsani, mgobe Mungu, mrudishie hela yake. Tena kitu kingine kuja mbaya zaidi Khalid, sana tena mbaya, watu wanayo deni au haki ya ndugu zao ya mirathi. Wakubwa wameshika mali, kina mama na watoto maskini hawezi kuongea, wanaona aibu, hajui shilingi ngapi baba kaacha, mzee shafariki miaka 10, 15, 20, hata kugawana mali. Hii dhulma. Babako shafariki, mali yote sio yenu nyinyi wakubwa, mali ya watu wote. Na Allah amegawa katika Qur'ani, kila mmoja anachukua ngapi, kila mmoja achukue yake, au fanyeni tathmini mali yote kwa mujibu wa sheria, mmitini shekhe agawe. Baada ya kujulikana kila mmoja ana shilingi ngapi katika mali hii, umesaini kaini wa moja, kila mmoja anajua ni kiasi gani yake atakutoka kesho toka.
Kiasi gani cha kwake?
Si hivi tupata tabu sisi wa shekhe. Mzee shafariki, mtoto wake hajagawana mali, watoto wote kubwa washafariki, mjukuu sisi hasivi washikana shati. Sasa utakufa unaacha mjukuu wenu, yani ndugu yenu, wanagombana nyinyi kaburini. Hii dhambi kubwa sana. Nyinyi unawezekana ndugu si wanaheshimiana kidogo, lakini baada ya kufa nyinyi watoto wenu watabadilishana mahakama, vurugu nini, sio sahihi. Nasaha wangu, mtu anadaiwa deni madama na uwezo alipe deni ya watu, azizungushe zungushe watu, haramu hii. Na mtu kama amekufa anadaiwa deni na anaweza kulipa, hata kulipa, atapata adhabu al-qabr.
Hawezi kupumzika katika kaburi. Maana hayo Qur'ani imekuja wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allah subhanahu katika Qur'ani anasema baada ya mtu kufa wasia yake inatekeleza, ambayo wasia haigongani na sharia. Kisha Mtume anasemaje? Allah subhanahu anasemaje? Min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, na unalipa deni yake kabla hajazikwa. Leo unadaiwa deni wewe, hutaki kulipa, kesho utakufa, watoto wako deni wala hawajali wala hahangaiki, huko na mbele kaburini wewe utapata tabu. Juzi nimeona clip Saudia imetokea Baqi' tena Madina, watoto wamemzika baba yao, baada ya kuzika tu mipigana hapa juu ya kaburi, watoto kwa watoto.
Naam. Watoto kwa watoto
Mzee bado hata hajatulia kaburi, hata bado
hawajasambaratika.
hajasambaratika, wala hata Munkar Nakir bado hajamuuliza ile swali man rabbuka na nini, bado bigpigana hapa gumi, lete funguo, lete account mbele ya watu, yuko katika YouTube. Na lillahi inna ilaihi rajiun. Sasa hii musiba saha wangu, mtadaiwa deni, lipe deni ya watu haraka. Huna uwezo, mfuate bana, sina uwezo. Na wewe kama mwana ndugu yako hana uwezo, usilazimishe sheria nakwambia mvumilie. Lakini wewe unadaiwa deni vile vile, kama una nia kweli ya kulipa, Mtume anasema hivi, Mungu atakusaidia. Lakini kama huna nia ya kulipa, huwezi kulipa. Nataka nimalizie mambo ya mirathi hii.
Ndio.
Mtume katika hadithi anasema sallallahu alayhi wasallam, inna uharriju alaykum haqq adh-dha'ifain, wanaume, na kuhadhirisheni kudhulumu haki ya watu wawili, almar'atu walyatim, mwanamke na yatima.
Yatima.
Mtoto mdogo babake afariki, yatima hajabaligh, na mwanamke. Watu wengi leo wanatumia wao mali, dada zao maskini hawezi kuongea, na ndugu yao ndogo ndogo hao hawajui. Kwa mimi namlipia chakula na chakula hata kwako, hii mali ya babake. Sasa watu wamgobe Mungu, wallahu a'lam. Naam.